Wanawake siku hizi mbinu sisi zimewaishia.
Yaani kutegwa inakuwa ni kwa nukta nundu, yaani tunategwa kwa nadra sana,
Yaani kabisa hatutegwi, yani hamtuingizi kwenye vishawishi kabisa.
yaani hatushawishiki. Yaani ina maana kwamba hata ile jicho la kurembua vitu tumeshaanza kusahau.
Ehe. Kabisa kabisa, yani unakuta mmekuwa kavu sana.
Umekuja kugundua unavaa boy jeans sawa, tu yakataa boy jeans sasa hairuki yakirukiruki.
Ehe, yeah, yes. Kabisa kabisa. Basi haya basi, jitahidini. Tunawapa mbinu ambazo sisi wanaume zinatupagaisha.
Hey.
Cha kwanza kabisa, kwa mfano kama mimi, kwa kweli nikiona ni magoti nimechanganyikiwa.
Mimi nikiona sikio kavu lisilokuwa na hereni, mimi nachanganyikiwa kabisa, naweza nikafariki
Ehe. Ah! Nimkuta amepiga jinsi yake nzuri imembana, ni lazima nitageuka tu. Potelea mbali.
kwa sababu sisi nashangilia.
Nitatubu baadaye.
Hey.
Ehe.
Mimi nikiona mgongo taratibu kwenye mfereji wa mgongo ah.
Ah! Mimi basi nimkute mdada amevaa shumizi yake pale, anakatiza nda kuoga. Ah!
Uzuri wa mwanamke bwana awe na kachesti cha hapa na pale.
Ehe, ehe.
Hey.
Unakuta mtoto mzuri ana kibiriti chake amekitunza, akijafika kiunoni. Ah, ah.
Mvuta sigara kupita hapo, mvuta sigara kupita hapo.
Hapana, hapana, hapana. Awe ni very cute ambassador which is very highest.
Jamani mwadada ule utamaduni wa kututega tega, hata mwisho wa mwezi ukifika tujue kabisa kuna majukumu mapya yanakuja.
Jamani, tutegeni basi jamani. Jamani, tutegeni basi na sisi tupate ushawishi wa kuwapa pesa zetu jamani.
Au hutaki kula pesa zetu?
Hao mtaki jamani. Na kuchukua pale naenda kununulia Hansa's Light.
Na kuchukulia kwa kununulia gold bag haraka mbio mtu angiri.
Hey, unakunywa nani Hansa's Light yako hapo safi. Na hii nikumbuke ni nani? Ni premium lager.
Kabisa.
Na hii hapa ni malt lager.
Hii malt lager.
Si ndio?
Mbio mbio mtu angiri.
Unaweka malt lager.
Si hapa.
Ehe.
Sasa.